Kwa sababu ustawi wote wa nchi unategemea uwazi na judiciary, mahakama ambazo zitakuwa huru, hazitakuwa ni zenye kutishwa na zitafanya kazi yake bila woga, kama alivyoapa tukichukua bila woga, bila mapendeleo na bila kuchukua amri kutoka sehemu yoyote.
Naam. Mhm.
Na mahakama ndiyo kitengo ambacho kimepatiwa majukumu na katiba kutafsiri sheria, kutafsiri katiba na kutafsiri vile vile sheria zozote.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna, kama tunavyojua, kuna mirengo tofauti ya serikali, executive, legislature na judiciary, the arms of government, na hizi tatu zote lazima ziwe independent, lakini kuna sehemu pale ambapo zinashirikiana.
Mhm.
Sasa katika kuhusiana na judiciary, kitu cha independence ni kitu muhimu kabisa, na kunazo mechanisms ndani ya judiciary na ndani ya serikali ambazo kama kuna madai yoyote ya corruption nafaa ya kuelezewa. Ni hatari kabisa, kama ilivyosema Jaji Mkuu Martha Koome na waliopita waliomtangulia Justice Mutunga na wale wengine, kwamba hata ile dhana perception ya kuingiliwa na watu wengine basi inapelekea kudorora kwa wananchi kuamini, kuwa na thika, kuamini na hatimaye kufuata amri za mahakama.
Mhm. Mhm.
Na hiyo isipotokea, ikitokea hali kama hiyo inaweza kuwa hatari kabisa kwa nchi yote, inaweza kutokea, yaani maamuzi yakitolewa alafu yanaweza yasifuatwe.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ikitokea dhana kama hiyo, ndio maana katiba yenyewe imeweka waziwazi. Kwa hivyo kama kuna mada yoyote, mtu yoyote atakavyokuwa hana nafasi ya kuweza kuielekeza judiciary, na kukiwa na madai yoyote anafaa kuelekezwa kwa zile njia ambazo ni mwafaka. Inawezekana mtu asiridhike, na ni kawaida, kwa sababu watu ni tofauti na ni wengi, na wakati wote mtakapoenda mahakamani mmoja hatoridhika, sio watu wote wataridhika.
Mm.
Lakini tayari katiba hizi mahakama ziko daraja tofauti kwa makusudi, ili hatua zote ziweze kuchukuliwa kuweza kuangalia ule ushahidi na kuhakikisha kwamba haki imepatikana.
Tofauti na. Mhm.
Kwa hivyo kuna mahakama ya awali ya kwanza, alafu kama ukuridhika unafaa kukata hiyo rufaa katika mahakama ya juu, High Court, alafu Court of Appeal mpaka Supreme Court. Hizi zote zimewekwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba hawa watu wote hawawezi kuwa wote wakanunuliwa kwa mfano na mtu mmoja.
Mhm. Mm, mm, mm.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo watu wasibabaike, wawe na imani na mahakama za kadhi, na watu wote waweze kutumia zile kuheshimu katiba, na kwa sababu huko ndio katika kuwa na rule of law.
Naam, bila shaka. Mm. Mhm. Mhm. Tukisalia labda tu hapo na suala la kukata rufaa, kwa mfano katika koti yako vile vile, baada ya kadhi labda kutoa uamuzi kuhusu swala fulani ambalo limeletwa kwao, je, Muislamu anaruhusiwa kukata rufaa iwapo hajaridhishwa na labda uamuzi wako?
Naam, Uislamu unaruhusu kukata rufaa kusema kweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata wakati wa Saidna Umar radhiallahu anhu akimtuma Abu Musa al-Ash'ari katika waraka wake maarufu, akimtuma na wasia, akamwambia inna al-haqqa ablaj wal-batila ladlaj wa arrujuu ila al-haqqi khairun min at-tamadi fi al-batil.
Mhm. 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 Naam.
Yani haki iko wazi na batil ina vile vile si nzuri. Kwa hivyo ukisha kuijua haki, hata wewe mwenyewe ni bora kurudia ukakubali kwamba hii ni haki. Bado umetoa amri, baada ya siku ya pili ukajua kwamba ulifanya makosa, ni bora kurudia ukaweka sawa sawa kuliko hata kuendelea tu katika batil. Kwa hivyo inaruhusiwa Kiislamu kukata rufaa, na katiba vile vile imeruhusu. Ukiangalia mahakama yote za kisheria za Kiislamu hata katika nchi nyingine utakuta iko hiyo nidhamu ya rufaa, haipingani kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mtu ako na haki hata hapa Kenya kukata rufaa.
Mhm.
Kitu cha tofauti ambapo kiko hapa Kenya na nchi nyingine za Kiislamu, sisi katika mahakama ya kadhi tunatumia sheria ya Kiislamu kama sheria zinazotumiwa katika masala yenyewe.
Mm. Naam. Mhm.
Unajua sheria ziko tofauti. Kuna sheria ya ile sheria ya masala inayotumika na sheria ya kuendesha mashtaka kwa mfano inaitwa procedural law.
Mhm.
Kwa hivyo hizi sheria hizi ni zamani tukitumia hata Cap 11, Cap 21 Civil Procedure Act. Sasa hii tuko na yetu ambayo pia imeambatana na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo saa nyingine tunatumia kuna na sheria nyingine ya kutumia zile ambazo tayari zimetoka katika mahakama ya nyingine, case law pia ni aina ya sheria ambazo zinatumika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo katika Kenya, kwa sababu sisi, wewe ni Muislamu, masala ya ndoa na talaka na urithi itahukumiwa kwa sababu kwa kitabu na sunna.
Mhm.
Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Sasa ukisha kwenda katika mahakama nyingine inasikizwa na mtu mwamba ni judge, amesoma zaidi, mahakama yake ni ya juu zaidi, lakini yeye si Muislamu na wala hatumii sheria ya Kiislamu.
Mhm.
Wanatakiwa kufuata kama alivyotafadhali kusema Sheikh kwamba anaweza kukaa na chief kadhi ama na makadhi wawili as assessor, but it is not binding kwa yule judge. Kwa bahati nzuri saa nyingi wao wanakubali, lakini zimetokea mara kadhaa kwamba judge anakataa ushauri wa kadhi ama chief kadhi. Kwa hivyo ni muhimu Waislamu hapa Kenya kuwa makini kabla ya kukata rufaa.
Mhm.
Ana wajibu ya kuhakikisha kwamba asifuate hawa ya nafsi yake tu peke yake.
Mhm.
Bado chief kadhi kweli ni binadamu, lakini na yeye sio mtaalamu peke yake wa masala ya sheria.
Mhm.
Uwe na open mind wa kuweza kuwatafuta wahadhiri. Kuna vyuo vikuu vingi hapo masala ya kisheria, maprofesa katika uweze kupata second opinion kwa wao. Ukionekana kweli ina makosa, basi ndio uweze kuenda tena kukata rufaa ili upate haki, kwa sababu sote sisi ni binadamu na tunaweza kuna kukosea. Na saa nyingi sisi kukosea kwetu, kama Mtume mwenyewe alisema walipokuja watu wawili, akasema mimi nitawapeni haki, lakini mmoja wenu ana ufasaha zaidi kuliko mwingine.
Mhm.
Anaweza kuwa na ufasaha nikampatia haki, na kumbe nimempatia kwa ufasaha wake, haki si yake.
Mhm.
Yule mwingine anayo haki lakini hajui kujieleza.
Mhm.
Kwa hivyo nitakayempatia, hata Mtume alijua kwamba kunawezekana mtu akapatiwa na ikawa si haki yake.
Mhm.
Alipanga maneno vizuri, ushahidi vizuri, na akapatiwa kitu ikaonekana ni haki, lakini inakuwa si haki. Mtume anasema nitakuwa mimi nimekupatia pande la moto, kwa hivyo mrudishie mwenzako. Kwa hivyo ile inayotamka hapo ujue hata kama umeshinda, kama si haki mbele Mwenyezi Mungu haki ni moja tu, bado kuna na Allah Subhanahu wa Ta'ala atahukumu, lakini sisi tutafuata ushahidi peke yake na vile yanavyoletwa yale mambo.
Mhm.
Kwa hivyo kulingana na ushahidi ndio ile hukumu itakuwa ni yenye kutolewa, na nimesema uweze kupata ushauri wa second opinion kwa wataalamu wa kisheria na mawakili zaidi.
Naam.
Kama unastahiki kukata rufaa itakuwa hakuna ubaya, lakini usije ukakata rufaa kwa ajili tu ya ushindani, kwa ajili ya kuendeleza dhulma, na kwa ajili hata ya kupotosha, pengine athari yake iweze kuathiri Waislamu wengi wengine kwa ile hukumu itakayotolewa case law, kwa sababu ikisha kutoka High Court itakuwa sasa inawa bind hizi koti ambazo ziko chini pamoja na mahakama ya kadhi vile vile.
Naam. Shukran sana. Namwona Senior Resident Kadhi Mohamed Garama amenyamaza sana. Labda kunayo maswali ambayo yaliweza kuibuka hapo awali. Nataka tumalizie malizie haya maswali ili tuweze kumpatia msikilizaji fursa ya kuweza kuuliza maswali mapya labda katika awamu ya pili. Kunazo kesi ambazo labda kwa mfano ambazo kwa sheria ya Kiislamu inakubaliwa lakini kwa sheria ya nchi inakataliwa. Kwa mfano, kuna yule binti ambaye aliweza kutuma ujumbe, mamake ndo aliweza kutuma ujumbe akisema kuwa msichana wake wa umri wa miaka 15 amebalehe na angependa labda kuolewa.
Yuko sehemu gani labda waweza kutuelezea pia itatusaidia.
Na hakusema sehemu, lakini alisema binti wake anataka kuolewa. Amesema yeye hataki kuendelea na masomo, na kama tunavyojua msichana ambaye amebalehe ako nayo ruksa chini ya sheria ya Kiislamu kuolewa.
Sasa when you get such cases ambapo inaruhusiwa kwa dini ya Kiislamu na sheria zake, lakini vile vile itakiuka sheria ya nchi, kwa mfano, how do you deal with such cases? Mnafanya nini? Ama ushauri wako kwa mama huyu ambaye anatusikiza hivi sasa itakuwa ni gani?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Swali zuri.
Mhm.
Kadhi mkuu ataongezea katika yale nitakayosema, lakini katika ushauri wangu ni kwamba ndio sheria ya Kiislamu inaruhusu binti anaweza akaolewa, lakini nyuma yake kuna baadhi ya vitu inafaa tuangalie.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Naona kama katika mjitama wetu wa sahihi ni kwamba mara nyingi tunazungumzia kwamba kumjenga msichana ama mwanamke kukabiliana na majukumu ya kisasa ama katika ule usasa ama katika mahali society yetu sasa hivi imefikia katika masala ya kumuelimisha, kumtayarisha, kwa sababu swala zima la kuingia katika ndoa si kwamba ni mtu amelala akaamka tayari kuingia katika ndoa.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna vitu vingi sana nyuma yake atakana msichana awe ametayarishwa, na katika matayarisho makubwa ni kumpatia msichana elimu.
Naam.
Na tukisema elimu ni kitu kikubwa sana, si kwamba ni kitu kidogo tu, kwamba ni kitu kinaweza fanyika maybe akiwa ndani ya ndoa kama watu wengi wanavyoashiria, kwa sababu the moment akishaingia katika ndoa ni majukumu mengine mapya ameyachukua, na itakuwa nafasi ya msichana kusoma itakuwa ni finyu sana.
Kabisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna ulazima na kuna umuhimu zaidi kumtayarisha msichana haswa katika masuala ya kusoma, na mambo ya ndoa ama kuolewa ni vitu vitakuja baadaye. Nikimalizia ni kwamba mara nyingi katika kote tunaangalia udharura, maybe yule msichana ambaye ataka kuolewa, je, kuna dharura masa kabisa kwamba ni lazima, lao haitafanyika then itakuwa.
Mhm.
Lakini utaona mara nyingi ni kwamba ni vitu ambavyo vinasukuma tu kwamba kwa wakati ule ni kwamba tunaona tu kwamba kuna ndoa, lakini ukiangalia chini yake utapata ni msichana maybe sana huwa hajasoma, hajaangaliwa, hajatayarishwa, na hata tukimsukuma kwamba aingie katika ndoa utapata ni kitu ambacho kwamba hakitadumu na hakitaenda kama vile watu walivyokuwa wanaelekeza.
Mhm. Kuna sababu. Mhm. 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 Mhm.
Shukran.
Labda Sheikh ungependa kuongezea?
Naam. Na mwanzo tuweke wazi kwamba ni kweli kama Ibn Abdul Barr anavyoelezea kwamba katika wote wana maulama wa Islamu aliweza kuwapitia na kusema kuhusiana na masala hii ni kwamba yajuzu, inafaa, ndoa inakuwa sahihi, mtoto anaweza kuolewa kwa dalili nyingi za Qur'an. Hakuna mtu ambazo amepita. Lakini pia tuangalie huu wakati ambao maulama hawa walisema haya, na tukisema yajuzu, maanake kuna jambo katika ahkamu za sharia, kuna jambo ni faradhi, ni wajib, ni sunna, alafu na mambo ya jawazi.
Mhm.
Jawazi ni kwamba likifanyika linakuwa sawa sawa, lakini hakuja kuwa na ulazima wote. Hakuna mtu ambaye amelazimishwa kwamba watu waweze kuwa katika hali kama hii. Na zile hali ambazo ukizitafiti sheria yetu yenyewe ya Kiislamu ni za kuhesabika, wale watu ambao wameolewa wakiwa ni wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wanapigia mfano wa Mtume alivyomuona na Aisha na Abubakar, lakini unaona Ibn Uthaymeen akielezea kwa nini Abubakar akamwozesha mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Alikuwa ni mtume, alikuwa anataka apatie ile nafasi inaweza kupotea, alafu alikuwa mtume mwenyewe alikuwa anaweza kusubiri, anataka kujenga ule uwiano, na siku hizo hakukuwa na mashule, na lengo hasa alikuwa ni huyu mama Aisha aweze kuja kuwa ndio alienda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuhifadhia elimu yote iliyokuwa katika nyumba ya Mtume.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Alafu Mtume aliweza kuishi naye mpaka akawa anasoma kwake, lakini hakumuingilia mpaka alipokuwa yuko tayari.
Naam.
Na kama anavyosema Al-Qasimi katika tafsiri yake katika aya wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah, anasema mpaka wafikie umri ambao yahtamilu an-nikah, kwamba wanaweza kufikia umri yale malengo ya nikah yanaweza kufikiwa.
Mhm.
Kwa hivyo lengo la nikaha lazima vile vile liweze kufikiriwa na kuweza kufikiwa, kwamba yule mtoto atakuja kuwa hatadhurika.
Mhm.
Kama atadhurika mwanzo haifai ndoa kama ile.
Mhm. Mhm.
Na zama zile za siku zile na za hivi za sasa, pamoja na kusema kwamba yajuzu, lazima kuwe kuna dharura ya mtoto kama huyo kuweza kufanyika.
Mhm.
Sasa ukiwa katika nchi ambayo yenyewe imekataza kisheria ya Kenya ni makosa, ni hatia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisheria ya Kiislamu tumesema yajuzu, lakini kisheria ya Kenya ni hatia kulingana na Marriage Act, mtu mdogo kuolewa. Mtoto mdogo ambao wamemfasiri kwa mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18, na adhabu yake ni milioni 1 fine ama miaka 5 jela.
Mhm.
Kwa hivyo mtu akifanya hivyo atakuwa anajihatarisha maisha yake.
Mhm.
Sasa huyu mama anasema mtoto amekataa kusoma.
Mhm.
Sasa mtoto akitaka wembe huwezi kumpatia, atajikata.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi priority ni katika kuhakikisha amesoma, hasa katika hii elimu ya chini, bado yuko primary, kwa hivyo aweze kumaliza, hata secondary aweze kumaliza. Secondary kama ametimia umri wa miaka 18 basi anaweza kuweza kuolewa.
8. Mhm.
Wa university hakuna shida yoyote, anaweza kuendelea kusoma wakati yeye tayari ameshaolewa, lakini tusikate masomo ya mtoto kwa sababu hivi.
Mhm.
Na tumeona kwa tajriba kama anavyoelezea Sheikh Hamad, na mimi mwenyewe kuona ofisini, baada ya miaka mingi unakuja mtu anajuta sasa, ameolewa akaacha masomo yake, alafu anakuja kuachwa sasa na miaka 30 na hata kumaliza masomo yake, sasa hana kitu chochote cha kuanza kujitegemea.
Mhm. Hana kitu cha kufanya.
Kwa hivyo usifanye tu haraka kwa sababu ati unataka mtoto mwenyewe ametaka.
Mhm. Mhm.
Awali hakuna mtoto ambaye hashiki, atakuambia wataalamu wa elimu kwamba ati ameshindwa, amekataa kusoma.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni yale malezi unayompatia, afanye subra, umwezeshe tu akianza akitaka kwenda college. Kama siku hizi watu wengi mashallah wanafanya hivyo.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia ile hekima ya wale ambao wa zamani waliozesha, utakuta sio ile ambayo sisi tunafanya. Hakuna ambaye ataoa huyo miaka 15 alafu asubiri. Mtoto wa siku hizi ya miaka 15 hawezi kuingiliwa, hajafikia, utakuwa anaumia, anadhurika. Si kama wale wanawake wa zamani walikuwa na nguvu kama hizo. Alafu si kwamba hata ataendelea kumsomesha, ni wachache kwamba ataoa msichana alafu ataendelea Kwa hivyo yale madhara yanakuja kuwa makubwa.
Mm, wachache sana. Mm. Atakuwa tu housewife.
Alafu sheria imeruhusu lakini haijalazimisha. Kwa hivyo unaangalia maslaha. Alafu serikali iliposema kwamba hili litakuwa ni hatia, kwa hivyo wewe kama na hakuja kuwa na ulazima, vile vile hauwezi ukasema kwamba tulazimisha. Kitu ambacho hatutasema ni kusema kwamba kulingana na sheria ya Kiislamu ni haram.
Hairuhusiwi.
Hiyo hatuwezi kusema kwa sababu dalili Mtume mwenyewe alioa na dalili ziko wazi.
Mm. Mhm.
Kina Abdul Barr wanasema kuna ijma kwamba ni jambo ambalo linajuzu.
Mhm.
Likiwa kuna dharura, mtu akifanya yeye mwenyewe ajui kuna hizo hatari zitafutikana. Kama kuna dharura kweli aende mahakama peke yake mahakama, kwa sababu sisi ikija maombi tutaangalia the application of Islamic law on the question of marriage.
Mhm. Mhm. Yeah.
Je, huyu mtoto kulingana na ushahidi ni kweli kunayo dharura anaweza kuozeshwa? Mahakama pengine inaweza kuozesha, na mahakama akifanya uamuzi wake haitaweza kuchukuliwa hatua mtu yoyote.
Naam, bila shaka shukran sana. Mpenzi msikilizaji, kama ndio unaungana nasi hivi sasa, tuko nao hapa ndani ya studio Chief Kadhi Sheikh Athman Abdullahi, vile vile Senior Resident Kadhi ambaye ni wa Nairobi Mohamed Garama Rando, ambao wako tayari kabisa kujibu maswali ambayo uko nayo pale nyumbani kuhusiana na mahakama ya kadhi, ambayo mahakama ya kadhi, mpenzi msikilizaji, tunajua inahusiana ama inatatua shida za divorce ama talaka, marriage ama ndoa na inheritance vile vile ama urithi. Mpenzi msikilizaji, dakika ikiwa ni moja imesalia kabla kutimia saa 3, tutaweza kuchukua mapumziko mafupi ili kuweza kupokea mukhtasari wa habari, kisha tutaweza kurejea na kuweza kujumuika na wewe bila shaka kuweza kuuliza maswali siku ya leo. Endelea kuwa nasi.
Close to you,